Kwa mimi hata kama nikitoka hapa nikaenda Dar, kuna utofauti tu ambao siwezi nikavujisha kwamba nitafanya hivi, maana content creators wa Dar ni wezi sana, wezi mno. Kwa hiyo siwezi nikavujisha kwamba nitafanya hivi, mimi mwenyewe nina plani zangu tu kichwani mwangu, ninajua nini nitafanya hivyo yani.
Ushaibiwa idea?
Ya, nimeshaibiwa sana.
Nani ulikuibia? Ilikuwa idea gani?
Sijui niwahifadhi kwa majina, sijui niwataje. Mimi napita nao kwa kweli. Idea ya kwanza tuliibiwa, tuliipiga mimi na Katembo na Mr. Johnson. Ah, nilikuwa mimi na Katembo of course. Mr. Johnson alikuwa anatushoot. Idea ilikuwa nasema kwamba yani unamdai mtu alafu anacheka. Unaona? Ile idea tuliipiga nikaipandisha mimi, Katembo kuipandisha. Kwa sababu TikTok wanatakiwa wapandishe mtu mmoja. Yeah. Sasa baada ya muda mimi akaunti yangu muda huo ilikuwa na followers 8,000. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa na followers 8,000. Baada ya muda kesho yake jioni naona Shafii Brand na yeye kaigiza vile vile, yani mpaka kuongea, mpaka matamshi, mpaka idadi ya watu vile vile nilivyofanya mimi ndio akaenda kufanya tena yeye Shafii Brand.
Shafii ni homeboy yule.
Ya homeboy, lakini sasa kuiba wanazingua, wanaturudisha nyuma kwa sababu wenyewe tayari wana majina. Kwa hiyo mtu atakuwa hajaiona kwangu, kaiona kwa Shafii. Kwa hiyo ameanza kuiona kwa Shafii, akija kuiona kwangu anaona kama vile kwangu ni copy. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kuifanya ile kazi.
Ulimcheki labda Shafii na kwaje mwanangu?
Ya, tulimtumia sana DM.
Hajajibu.
Alimtumia, mimi nilimtumia, Mr. Johnson alimtumia, na kuna baadhi ya watu ambao tuliwakusanya tukasema hebu tushambulieni hili swala, wataiba mpaka lini? Na sio idea moja tu Shafii ameiba. Shafii ameiba pia idea nyingine ya nani, ya inatosha hii ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Kaiba, kaipiga kwamba jamani Mungu huu nene sasa inatosha. Inatosha Mungu, sijui utanipasua, sijui na nini. Kwa hiyo yani da nahisi
Kwa hiyo inawezekana ile bifu kati ya Shafii na Steve Mweusi mwenye makosa alikuwa Shafii.
Ah, mimi kwa kweli namuua Shafii. Kwa sababu kashaniibia idea mbili, sasa nitamteteaje wakati kashaiba? Yeah, of course ni hivyo.
Kwa hiyo hujawahi kabisa kukutana na Shafii?
Ah, Shafii sijawahi kukutana naye, hajawahi kujibu DM zangu zaidi ya kwamba alijibu tu comment yangu moja nilicomment kwenye video yake. Maana nilikuwa ninapenda kucomment, mimi sio napenda watu wacheke. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye comment na comment kwamba nauza miswaki ya mtumba. Mtu akipost na comment nauza miswaki ya mtumba. Sasa naona ile comment kwake labda ilikuwa ni kero au labda aliona nitakuja juu sana. Akaniandikia message ndefu sana, akawa anasema, "Oh mwanangu, acha kucomment hivi kwenye posti zangu, sijui nini na nini." Hivyo yani. Kwa hiyo ni kuanzia hapo nikaacha kucomment kwenye posti zake.
So ni Shafii tu ambaye ana michongo hiyo ama kuna content creators wengine?
Kama hiyo idea inatosha wameitumia content creators wengi. Wengine hata siwajui majina. Ya, wengine hata siwajui majina, lakini wengi wengi sana wamepita nayo.